Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Jina la hii film inaitwa ni Cops Enemy. Kwa bahati mbaya lakini sikuhusika kwenye kuandika wala kwenye wazo, ingawa nimepata naijua story yake yote. 88% ya story ni love. Yes, ni love, lakini najua love ni kitu ambacho ndani yake kina hustling, kina vitu vingi sana. Mbali na kwamba tunatafuta pesa, tunaishi, tunataka uongozi, tunataka vitu vingi, lakini katika vitu vyote hivyo 80% ya maisha yetu ni love. Yeah, kwa hiyo ni love story.
Yeah, sehemu gani ambayo unajivunia na umehusika sana kwenye hiyo industry, kwenye hiyo filamu?
Directing najivunia kwa sababu ni mmoja wa madirectors wa hiyo film. Yes.
Yeah, na kwa nini ulihisi sasa Watanzania wameacha directors wote wakaja wakakufuata bidada au moja kati ya watu ambao tunajivunia sasa hivi?
Sio Watanzania waliacha, kwa sababu aliyeandaa ni mtu ambaye ametokea Australia. Kwa hiyo wao walinichagua, sijui walitumia vigezo gani, lakini waliona nafaa. Of course nafaa kwa sababu ni waliangalia kazi zangu na pia walivyotuma kwamba ilikuwa ni kama kazi, yani kama tenda ambao walihitaji director ambaye bora watamtumia kutoka hapa. Kwa hiyo wengi waliambiwa, wengi tulipeleka CV zetu. Sijui wangapi waliambiwa kwa sababu imebaki kuwa siri yao. Kwa sijui nilikuwa na nani na nani sijui. Lakini nikapata email, tukaambiwa tunataka tufanye hivi na hivi, nikapeleka CV zangu na baadhi ya clip ambazo nimefanya. Baada hapo nikaambiwa nimekuwa selected kwenye madirector 10 ambao atatakiwa mmoja pia atoke hapo, nikasubiria. Kwa hiyo ikawa nafasi yangu, nikapata, nikaambiwa hongera, wewe ndio umekuwa director ambaye tumekupendekeza, kwa hiyo tutakuita uje ufanye training then ufanye kazi yetu.
Yes, kuwa director wa kike kibongobongo na sasa hivi unaenda international zaidi, haikupi changamoto zaidi?
Kama mwanamke?
Yeah.
No, mwanamke nadhani ni mtu mwenye nguvu sana. Mwanamke ni mtu mwenye power kuliko mwanaume. Yaani once mwanamke akifanya jambo lake linakuwa kubwa kuliko mwanaume. Sisi tuna nguvu bwana.
Yeah, I see.
Yeah.
Yeah, casting za Bongo tunamwona Wema, tumemwona Ant na wengine, hazikukupa usumbufu kuwaita location kufanya nini? As you know, wasanii wa Bongo kwa mivimbo tena, kashacheza movie nyingi sana.
Hapana, haikunipa shida kwa sababu mimi nilisimama upande wa directing tu. Wao ndo walifanya casting wao kwa taratibu zao na vigezo vyao. Kwa hiyo kama Wema yeye aliingia mkataba na hao watu, Anti pamoja na Msungu pia. Sijui walikuwa wamechaguliwa kwa vigezo gani, lakini mimi ninachojua ni wasanii wazuri na wakubwa sana Tanzania.
Yes, tumemwona Wemasepetu na yeye ni moja kati ya meneja wake, alikuwa ameshafungiwa kwenye film industry. Ilikuweje sasa mpaka akaingia kwenye hiyo filamu?
Hii movie imefanywa muda mrefu sana, toka mwaka jana, sio mwezi wa 3, kabla hata hajafungiwa, muda mrefu, yes.
Yeah, kwa sasa hivi anaruhusiwa kufanya kitu chochote?
Bado hajafunguliwa, bado anatumikia adhabu.
Yeah, yupo katika process gani hadi sasa hivi?
Bado hajakamilisha vitu vyote walivyomwambia afanye. Kwa hiyo anaenda kwa vitu ambavyo wamempangia kwamba cha kwanza kafanya, cha pili, bado cha tatu. Kwa akikamilisha na wao watamwangalia, wakiridhika na mwenendo wake then watamfungulia.
Umekuwa manager mzuri sana wa Wemasepetu na tumeona sasa hivi ameanza ku shape kamwili kake. Unamwandaa kwa project nyingi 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 kubwa au ni maamuzi yake tu ambayo yeye ameyafanya?
Kwanza kama actress nilimshauri kwa sababu mwili ulikuwa mkubwa pia. Kwa hiyo naye mwenyewe aliona, kabla hata sijamshauri mwenyewe alikuwa anasema kila siku, lakini nitaweza, mimi napenda sana kula. Nikamwambia utaweza kufanya hivyo gym na kuacha kula utaweza. Kwa hiyo akapewa special diet, ilikuwa ngumu kali, hata mimi nilishindwa sababu wote miili yetu ilikuwa balaa.
Ya Kinyakyusa.
Nilishindwa, mimi napenda hapa. Kwa hiyo nikaona mwenzangu endelea, mimi siwezi. Yes, kwa hiyo mwenyewe aliona kwamba anahitajika kurudi kwenye mwili wake ili afanye kazi yake vizuri. So hivyo kawa kama alivyotaka.
Yeah, movie inaenda Netflix, Mungu akisaidia. Unawaambieje wale watu ambao wanasema Neema Ndepanya bwana hafanyi kazi, kazi yake ni kushika tu pochi ya Wema? How do you feel ukisikia hiyo kauli?
Unajua watu wanapenda kusema, washatajwa watu wengi wabeba pochi. Ukiongozana na Wema maybe wanasema hivyo kwa sababu ni star, sawa, yes. Lakini ni kutokuwa tu na uelewa, kutokuwa na uelewa kwa sababu mwisho wa siku Yule ni mtu mzima, anajua nini afanye. Mimi mtu mzima, nina familia yangu, sawa. Siwezi kufanya kazi ya kubeba pochi kwa Wema. No, mimi pale na sio manager yake, of course niko kwenye film ya, na manage kwenye film tu. Kwa mimi kazi yangu kuandika script, kumwambia tunafanya kazi gani sasa hivi hivyo basi. Ndio maana yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu, yani kila mtu ana biashara zake mjini.
Yes, neno moja kwa Watanzania.
Nawapenda, tunaomba support yao sana media pamoja na wao wa Tanzania.
Asante sana.
Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.